Karibu Bwana Sule.
Asante dokta.
Kuna maswali nataka nikuulize kidogo. Ulivyokuja kupima, umekuja kupima kwa hiari yako au kuna mtu kakushinikiza?
Nimekuja kupima kwa hiari yangu dokta.
Hiari yako. Vipi, umeoa?
Hapana, sijaoa.
Sawa sawa kabisa. Bwana Sule, hapa kuna tatizo. Vipimo vinaonyesha umeathirika. Tuliza pressure kidogo. Hiyo hali sio ya kwanza kutokea wewe. Wengi imeshawakumba. Ila ninachokushauri uzingatie masharti utakayopewa.
Pole sana Bwana Suleiman. Huo ndo ubaya wa zinaa. Ndio maana Allah ndani ya Qur'an ameeleza wala takrabu zina, na wala msikurubie zinaa. Hakika zinaa ni uchafu uliokithiri. Na Mtume akasherehesha akasema zina yuksinu fakir, hakika zinaa husababisha ufakiri na umaskini. Ndio maana Allah akaika hukumu kwa wazinifu. Mzinifu mwanamke na mwanaume ambao hawajaoana, si wanandoa, akaika wapigwe mijeledi 100. Kwa wale ambao wameoana, mzinifu wa kike na wa kiume, Mwenyezi Mungu amehukumu hawa wapigwe mawe mpaka wafe. Lakini nchi yetu haiongozi kisheria sheria ya Uislamu. Umuhimu wewe ni kufanya toba mbele ya Mwenyezi Mungu.
Lakini shekhe, hivi kweli mimi Mwenyezi Mungu atanisamehe dhambi zangu zote hizi?
Mwenyezi Mungu anakusamehe. Ameka ahadi, Qur'ani haiongopi na yeye haongopi. Amesema tubu ila Allah wa taubatan nasuha, ombeni toba kwa Mola wenu, tena toba ilikuwa kweli na yeye ni mwingi wa kusamehe, wala haongopi Mwenyezi Mungu. Umuhimu ni kufanya toba ya kweli na kuandaa mwisho mwema wako mbele ya Mwenyezi Mungu.
Basi nakuahidi shekhe, insha Allah kuanzia leo nitakuwa mtu mwema, nitaswali swala tano na nitaacha aliyokataza Allah na nitafuata maamrisho yake.
Naam. Ndio. Mwenyezi Mungu akujalie na akuongoze juu ya hayo unayokusudia.
Amin.
Inshallah, nakutakia kila la heri.
Shukran Sheikh.
Karibu sana Sheikh.
وأنزلنا فيها آيات بينات لعلكم تذكرون. الزانية والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلدة. Wewe
Wewe nini?
karibu.
Asante. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mashallah. Kumbe ukivaa kanzu huwa unapendeza namna hii eh? Hey.
Asante.
Sasa kwa nini hupendi kuvaa ukija chuoni?
Si unajua watu wengi hatupendi kuonekana kama Waislamu chuoni.
Ha? Kwa nini? Unatakiwa ujivunie Uislamu wako popote pale uwapo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam binti, jambo.
Jambo, vipi hali?
Salam, karibu nyumbani.
Asante.
Jasmine, huyu ni mjomba wangu, ndo naishi naye hapa kwake. Mjomba, huyu mwanafunzi mwenzangu nasoma naye chuo kimoja.
Karibu binti.
Asante, nashukuru kumfahamu.
Na mimi nashukuru kwa kufahamu binti.
Haya. Vipi jana? Sijakuona chuoni afu bahati mbaya simu yako haipatikani. Kulikoni?
Jana nilikuwa na vijoma kidogo vinanisumbua sumbua sana, lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea vizuri.
Da, pole sana.
Haya, asante.
Sasa mimi bwana sikai sana. Hapana, acha niwahi, ila na kizawadi chako hapa. Naomba unipokee.
Asante.
Nzuri? Bwana. Nzuri, nimeipenda, asante sana.
Haya, mimi naenda.
Utaniona nikivaa hii.
Okay, tutaona.
Haya.
Kwaheri.
Haya, asante. Mjomba, ngoja nimsindikize mgeni wangu.
Haya, inshallah.
Haya.
Suleiman, kesho inshallah lazima nikwambie ukweli kuwa nakupenda sana. This is too much, Suleiman. Nashindwa kuvumilia kabisa.
Kwa jinsi ninavyowajua wanawake, Jasmine atakuwa ananipenda sana, ila kuniambia anashindwa. Mimi siwezi kumwambia tena kwa hali yangu hii. Ila ikitokea akaanza kuniambia yeye itakuwaje? Nikimkatalia bila kutoa sababu, anaweza kujiua yule. Insha Allah, kesho lazima nifanye jambo la kumzuia kabla hajanitamkia.
Tabia yako mbaya, umeondoka si wa message, si wa simu, si wa barua. Hatuna ugomvi.
Mabonge, kwenyewe kwa masuala mambo busy mbaya. Watu wakiingia asubuhi mpaka saa 11 ndio kutoka wenyewe. Umeona bwana? By the way, lakini vipi mambo mengine yanaendaje? Mimi chetu nimekuwa nayo.
Sawa.
Unajua umeona garden hiyo? Bonge la garden. Jua limesesha block yetu, alafu huku kuna bweni bweni yetu haya na nini. Gari safi kabisa. Hiyo garden.
Ndio mtu kama shavu kwa sababu ya upepo.
Na mimi kuzidi wewe bwana. Unajipata mchumba mpya?
Wewe naye una vituko. Sule! Sule! Tawale.
Wa alaikum salam.
Mashallah, kumbe najua kuchagua t-shirt imekupendeza.
Kila mtu anasema hivyo hivyo yani. Tangu natoka ndani huko kila mtu imekupendeza imekupendeza.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Unajua kuna kitu nataka nikwambie Sule.
Aha. Niambie kitu gani tena hicho?
Ni yule nani kwa?
Nani yule? Yule mtu au?
Hebu kuwa serious bana. Yule nani?
Ah. Sawa. Yule anaitwa Farida, mke wangu. Kama kawaida yangu, si unajua napenda wanawake warefu wenye macho mazuri. Tuliachana lakini sasa nimeamua kumrudia. Si unajua tu pwani ndoa zetu bwana.
Sule, mbona kuniambia mapema?
Jasmine yeye hatukuwahi kuongelea masuala ya mahusiano. Kama vipi twende ukamsalimie basi. Ha? Utaki? Twende. Poa basi baadaye.